Roho Mtakatifu alitaka leo tutengeneze tray la box. Ehe, tray hili litakuwa msaada kwa wanandoa, kwa sisi wanandoa. Ehe, kazi ya tray hili ni kuhifadhi sadaka za ulinzi wa ndoa. Ehe, tambua ndoa ipo rohoni zaidi. Haleluya, ndoa ipo rohoni. Kwa hiyo Bwana ameona kuna shida nyingi katika hizi ndoa zetu, na wengi hatutoi sadaka za ulinzi kwa ajili ya ndoa zetu. Kwa hiyo Bwana ametaka leo tutengeneze tray la box ambalo litatumika kuhifadhi, kuwekea hizi sadaka za ulinzi kwa ajili ya ndoa. Ehe, kama tulivyoona katika kile kitunga cha sadaka ambacho nimekitengeneza nimekiweka hapo juu, basi hili pia litakuwa linakaa kwa ajili ya wanandoa kuweka sadaka zile za ulinzi wa ndoa. Bwana kupitia Roho wake Mtakatifu atatoa maelezo. Atatoa maelekezo kwamba hizi sadaka baada ya hapo zipelekwe sehemu gani. Yeye ndio anatoa maelekezo ya sadaka kwamba zipelekwe kuwasaidia wasiojiweza, zitapelekwa madhabahuni pale ambapo unaabudu, au zitapelekwa kuwasaidia waliotengwa au kufanya kazi yoyote ya Mungu. Yeye huwaga anatoa maelekezo kupitia Roho wake Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo unapokusanya usijichukulie tu maamuzi kwenda kupeleka sehemu yoyote, hapana. Subiria mwongozo wa Roho Mtakatifu na utaona nguvu katika hiyo sadaka ulioitoa, ambao tumetoa sisi wanandoa, ambayo utatoa wewe ndugu katika Kristo. Haleluya. Sasa bila kupoteza wakati, twende tuendelee, tuone jinsi Roho Mtakatifu anavyoachilia maelekezo kuhusu tray hili la boksi. Haleluya. Basi Bwana ametaka leo tuweze kujifunza kutengeneza tray la boksi. Hiyo ni la mbao, lakini alitaka tutengeneze la boksi ambalo lina muonekano kama unaouona. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ataenda kutuongoza namna ya kutengeneza hilo tray la boksi lenye muonekano huo hapo, hatua kwa hatua. Kisha ndugu katika Kristo, naamini na wewe utapata kuweza kutengeneza kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Mpaka Bwana anatuelekeza hivi, kuna maana yake nyuma. Sio kwa ajili ya kupoteza muda, kuna maana yake, kuna nguvu, kwa sababu ni maelekezo yanayotoka direct kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, mtu wa Mungu. Hata mimi nilikuwa sina hili boksi, nilikuwa sina hili tray, lakini leo Bwana ametaka tutengeneze. Kwa hiyo hata mimi nimepata kujifunza kitu. Haleluya, mtu wa Mungu. Ndugu katika Kristo, tumepata kufichuliwa na Roho Mtakatifu kuhusu vioo. Kwa hiyo kioo kinatumika sana na wakuu wa giza. Haleluya. Kwa hiyo kama unavyoona hapa nyuma yangu katika hii stendi ya nguo kuna kioo huko. Kwa hiyo usipofunika kioo hiki inakuwa ni lango. Kuna watu ambao wamejikuta wenyewe wakifunika vioo bila kujua. Kumbe ni Roho Mtakatifu alikuwa anawaepusha na matatizo ambayo yapo katika kioo. Mbaya zaidi unakuta ni vile vioo ambavyo vimeambatanishwa na ukuta moja kwa moja. Haleluya. Hiki kioo ni cha dressing table. Dressing table. Kwa hiyo unaweza ukakihamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alitushauri au alitufundisha kwamba tusiweke vitanda vyetu usawa wa kioo. Tena mbaya zaidi, kama huna maarifa unakuwa unalala, yani image yako ya kulala au mnapolala mnakuwa mnatokea vile vile. Watoto wako wanapolala kwenye kitanda umekaa usawa wa kioo wanatokea vile vile. Kwa hiyo pale unakuwa unawarahisishia wakuu wa giza kuchukua nafsi zenu, kuziteka au kufanyia uharibifu wowote ule. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anashauri kwamba kama una hiki kioo kielekeza upande mwingine, au kama unaweza huo usiku unakifunika, lakini sio ambao unaweza ukakitoa kabisa kama huna amani. Ehe, mimi kikifika wakati nitakitoa. Yes, nitakitoa. Roho Mtakatifu ameshanipa sign kwamba natakiwa nikitoe humu, kwa sababu hiki chumba ni mahali patakatifu. Ehe, ni mahali patakatifu. Licha ya kupafunika, ninatakiwa nitoe kwa kioo kabisa. Haleluya, niweke chumba kingine. Kwa hiyo nitatoa kwa nguvu za Roho Mtakatifu akiniongoza, nitakipeleka chumba kingine kadri jinsi anavyoniongoza. Haleluya. Kwa hiyo sasa, nini kinatokea unapokuwa unaacha kioo chako au unapokiacha kioo kiko open hasa wakati wa usiku? Hicho ndicho tunaenda kuangalia ndugu katika Kristo. Haleluya. Nataka nikuonyeshe hapa. Nataka nikuonyeshe jinsi Ibilisi anapofanya kazi kupitia kioo. Haleluya. Kama unacho nyumbani kwako, basi Roho Mtakatifu atakushuhudia hili, na wale ambao walianza nami tangu mwanzo, ujumbe nilishautoaga. Sasa leo Bwana amependa nifanye demonstration. Yes, amependa nifanye demonstration ya jinsi wanavyotumia hiki kioo. Wengi wameandikiwa mashtaka, wengi wamekamatwa bila kujua kupitia vioo.
Ibilisi anatumia mbinu mbalimbali kuhakikisha wengi wanazuiliwa, wengi hawanyakuliwi. Kwa hiyo kinachotokea hapa, unapokuwa umesimama muda mrefu katika kioo, maybe unajiangalia, hasa kwa wanawake, unajiangalia unavaa kwamba ukoje, unafanyaje, unawekaeka, au unakuta mwingine tu anapenda huka, mara kujiangalia macho yake yakoje, anajipaka, anajisimama. Sasa unapofanya hivyo, hapo unafungua mlango. Ibilisi cha kwanza anaenda anakamata moyo wako, anaukamata moyo wako, anakujaza na vitu viovu katika moyo wako. Kwa hiyo mwisho wa siku moyo wako unakuwa umejawa na sanamu, moyo wako unakuwa umejawa na vinyago, hutaweza kumfanyia Mungu ibada ya kweli. Haleluya! Hutaweza kumfanyia Mungu ibada ya kweli, utaishia kila siku kufanya ibada za sanamu. He? Mwisho wa siku anayejitwalia utukufu ni Ibilisi. Haleluya! Kwa hiyo unapokuwa wengine unakuta wanaandikaga, wanachukua kwa mfano ndo sijui ni chochote, wanafanya kama kupuliza hivi kwa kinywa, afu wanaandika andika maandishi kwenye kioo. Haleluya. Na wale ambao bado wanatumia makeups, kuna watu wanatumiaga makeups, zile lipstick wanaandika andika sijui mara sijui wametoka honeymoon, ambavyo ni vitu ambavyo ni vya kipagani kabisa, wanaandika andika hapa I love you nini, wanaandika kwenye kioo. Sasa unapoandika kwa mikono yako vile, hapo unakuwa umepokonywa Yesu, unafungua mlango wa kupokonywa mamlaka katika mikono. Tambua neno la Mungu linatuambia tutaweka mikono juu ya wagonjwa, tutapokea waponyaji. Kwa hiyo ipo nguvu katika mikono yetu mitakatifu, ipo nguvu ya Roho Mtakatifu katika mikono yetu. Hili ni lango. Kwa hiyo unapofungua mlango, Ibilisi anafanya chochote, lakini atakuibia kwanza ile mamlaka. Wengine unakuta wanasimama wanakisi, wanatumia hizi lips zao, wanaenda wanakisi katika kioo. Sasa hapo unakuwa unafanya uzinzi na mapepo, unafanya uzinzi na makahaba. Huo upande wa pili ni upande wa giza, kuna maroho machafu sana. Unakuta wale ambao mnasimama muda mrefu mnajiangalia, hapo tayari kuna ibada ya sanamu unafanya. Haleluya! Sio hivyo, tumeona kwenye mkono unapokonywa mamlaka, unapokisi mdomo yako hii unapoweka hapo unafanya uzinzi na mapepo. Kwa hiyo hutakosa kuota ndoto za mashambulizi, kupata ndoto mbaya. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo ulifanya kwenye kioo. Umekaa muda mrefu, lisaa zima, masaa 2, saa 1.5 kwenye kioo tu, unachokifanya wewe mwenyewe unajua, lakati hata Biblia kukaa lisaa zima kusoma haiwezekani, ni vigumu kwako, lakini kukaa kwenye kioo kujiangalia, mara kuchukua selfie, mara kufanya nini, hapo unafanya ibada za sanamu. Sasa wengi wameshakamatwa, wengi wameshashikiliwa kupitia vioo, hawajui tu. Mimi napofika muda wa usiku, yaani utakuta nisipofunika nitatolewa yote, ishara yote nije nifunike hiki kioo. Haleluya! Na hata mume wangu yeye mwenyewe huwaga anakifunika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alitaka tupate kuona leo hii hiki kioo kinavyofanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Leo tumepata kujifunza haya, lakini kioo hiki kila inapofika jioni huwaga ninakifunga, na kama nilivyosema, Bwana amenipa kibali cha kutoa, nitapeleka chumba kingine. Hiki chumba kinafanyika maombi, kinafanyika mambo mengi ya utakatifu, kwa hiyo hakitakiwi kukaa hapa. Mahali ambapo unasali, mahali ambapo Roho Mtakatifu anashuka anafanya kazi na wewe, yaani namaanisha kile chumba ambapo ni chumba ambacho Bwana amekichagua katika nyumba yako nzima. Lazima mumkini una vyumba vingi, kipo chumba kimoja ambapo Roho Mtakatifu atakichagua, ambacho hapo utafanya maombi, hapo utakuwa unafanya mambo ya utakatifu. Ni kama hiki chumba ambacho Bwana Yesu Kristo amekichagua, hakitakiwi kuwa na vitu vya uovu vyovyote. Haleluya! Hakutakiwi kuwa na vitu ambavyo havimpi Bwana Yesu Kristo utukufu. Kwa hiyo umsikilize sana Roho Mtakatifu maagizo ambayo atakuwa anakupa, atakwambia toa hiki, toa hiki. Yamkini mara kwanza ulikuwa ufahamu. Sasa Roho Mtakatifu ametaka niligusie hili. Yamkini wengi sana wana mahali ambapo wanafanya ibada, lakini Vipo vitu vingi katika hivyo vyumba ambavyo wanafanyia ibada, wanafanyia maombi. Kuna vitu vingi ambavyo vimpi Roho Mtakatifu utukufu, havimpi Mungu utukufu. Kwa hiyo Bwana anataka tuviondoe hivi vitu. Hivi vitu vyote visivyofaa. Vitu gani? Kila mtu ana vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo unapomuuliza Roho Mtakatifu atakwambia kwamba toa hiki, peleka sehemu nyingine, toa hiki, peleka sehemu nyingine. Vyumba vya maombi, vyumba hivi ambavyo vinafanyiwa mambo ya utakatifu ni vyumba ambavyo vimewekwa wakfu, ni vyumba vimetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na utamwona Mungu kwa ukubwa utapokuwa mtii atakapokupa maagizo kupitia Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo tumsikilize sana Roho Mtakatifu. Hiki kipindi ambacho ni kipindi cha uamsho, anataka afanye mambo makubwa katika vyumba vyetu. Haleluya. Sasa hiko ndicho ambacho Roho Mtakatifu alitaka nigusie. Kwa hiyo muulize Roho Mtakatifu ni kitu gani ambacho hakikupi utukufu katika chumba changu nachofanyia maombi, na mambo gani ambayo hayakupi utukufu huwaga ninayafanya katika vyumba au katika chumba ambacho umekichagua. Roho Mtakatifu atakwambia acha kitu fulani, iko kitu hakitakiwi kufanyika katika chumba hiki, acha mambo fulani, toa vitu fulani. Hayo maagizo yote atakupatia Roho Mtakatifu. Ukikaa naye vizuri na ukimtia, atakufichulia mengi zaidi, na mwisho wa siku utapata kumwona Mungu kwa viwango vikubwa katika chumba chako cha maombi. Haleluya, mtu wa Mungu.
Bwana nakuabudu wewe tu, Bwana nakuabudu. Bwana, Bwana nakuabudu wewe tu, Bwana nakuabudu. Bwana, Mfalme nakuabudu wewe tu, Bwana nakuabudu. Bwana Yesu nakuabudu wewe tu, Bwana nakuabudu. Bwana, Mfalme nakuabudu wewe tu, Bwana nakuabudu. Bwana Yesu nakuabudu wewe tu, Bwana nakuabudu. Bwana Mfalme nakuabudu